Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo ya juu ya hadhi maalum. Wako wenzetu wa diaspora na wenyewe watakuwa na uwezo wa namna moja ama nyingine kuweza kumiliki ardhi kwa utaratibu utakao umepangwa. Yuko nje, usimwambie aje kujaza fomu yake ana kiwanja Mwanza, afika Dar es Salaam aende Mwanza, aende Kagera, aende Songea, yenyewe itafanyika ndani ya mfumo na ramani itatusaidia. Kwenye kupanga na kupima ni kazi ambayo inaweza kufanyika, lakini kwenye utoaji wa hati ni kazi ambayo inategemea na mwananchi mwenyewe kuomba kumiliki ardhi. Tupo ndani ya wizara tunaangalia michakato mbalimbali ya kufanya kuweza kuhakikisha wananchi baada ya maeneo kupangwa na kupimwa wanakuja kuomba hati. Na moja kati ya jitihada zinazofanyika ni pamoja na kliniki ya ardhi, ili mwananchi ambaye angesumbuka kutoka nyumbani kwake kuanza kufanya ufuatiliaji, basi mchakato wa kupata hati ufuate karibu na eneo analoishi. Na si tu kutoa hizi hati, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye masjala zetu nyingi za ardhi, ziko hati zinakamilika na zenyewe hazichukuliwi. Wizara imeendelea kufanya jitihada mbalimbali ikiwemo elimu kwa umma kuweza kutaka watu wapate hati zao kuja kuzichukua, na jitihada hizi zinaendelea kufanyika kuweza kuona. Lakini mwisho wa siku kwenye mfumo tunaotengeneza sasa, inawezekana tukatengeneza utaratibu mzuri ambao wananchi sasa wataweza kuomba hati. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania wengi wana shughuli zao mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Haiwezekani mjumbe hapo wa kamati akaacha kufanya kazi ya kamati akaenda kupanga foleni, kujaza fomu na kushughulikia hati. Urasimu wote utapungua baada ya mfumo kukamilika na wananchi wanaweza kufanya application zao online, na tunaamini lengo hili na lile lengo la uchaguzi yote yatafikiwa. Na ni kweli tukimaliza kuwa na mfumo huu, na utakuwa ni mfumo wa pamoja. Hata ili mimi tunao Dar es Salaam na ya Dodoma ni tofauti. Sasa tunataka tuna mfumo mmoja ambao registry inakuwa moja na yenyewe inaokoa gharama. Itawezekana kabisa uje kuomba hati yako Dar es Salaam ukaiombea Dodoma na ukaipata, kuliko sasa ambapo registry ya Dar es Salaam ni ya Dar es Salaam na mfumo wa Dar es Salaam na Dar es Salaam, na huwezi kufanya muamala ukiwa nje ya Dar es Salaam. Kwa mfumo tunaojenga tukiweza kutoa, na tusema pale Arusha, na nishaelekeza Mheshimiwa Katibu Mkuu kwamba lazima tuongeze nguvu kwenye mfumo huu. Concept ni nzuri, tulipofika ni pazuri, lakini sasa kuanza ku roll out lazima kuwe na nguvu ya ziada ili utambae nchi nzima. Sasa kuwe na management ya ardhi ambayo itatupunguzia gharama ya registry, itapunguzia gharama kuwa na mafaili mengi, lakini sasa hivi mwananchi anaweza kaomba hati. Na hivi tunapoelekea, mnafahamu